Kings ndani ya nyumba. Julia uko na Nasho baba.
Mimi nafikiria huyo governor amezungumza kwa kirefu, lakini wacha niwaulize pia ile amesema. Uko na mtu ako karibu na State House na uko na Governor Lusaka Bungoma, utachukua nani? Utachukua nani? Si unachukua ile anaingia na anakuwa mtawala. Wacha niwaulize Kabras, kwa sababu tusichezeane. Hii uongozi itapitia hapa Kabras ikikuja Western. Uongozi ya jamii hii ile, naomba tu viongozi msihubiri ukabila kama wale. Shikeni hawa Kalenjin ndio watapigia nyinyi kura. And we are ready and prepared. Wacha niwaulize, Uhuru Kenyatta si mnasema ameenda retire? Kweli mkipima ameenda retire? Anatafuta nini? Wacha tuhesabu. Mimi kwa sababu nimekuja hapa na mnisikize vizuri na msichukulie mzaha. Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Bukuyu Waluhya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu? Ama nyinyi hamsikii ile mimi nasema? Iko mwingine alitoka hapo alikuwa waziri. Iko mwingine hapo alikuwa ule aliuza fertilizer, alienda kununua nini ya punda ya Dubai akatuletea sisi. La anaitwa Linturi. Wote wanatafuta utawala. Sasa zingine tukija hapa tuzungumze maneno ya ukweli. Kesho ya mtu inaonekana leo. Kiongozi rafiki yao wangwana leo huyu ni chairman. Huyu ni chairman lakini alichaguliwa kwa ODM. Huyu jamaa Shinali. Lakini yeye leo ni mwenyekiti, mtu mkubwa katika taifa. Sababu William Ruto ako na roho kwa Waluhya. Malulu alikufa akiwa naibu wa mwenyekiti wa education na alikufa kama ameweza kuleta project hapa. The same same president amelea jamii wawili, na msidharau watoto wenu. Muangalie tu positions wako. Iko Musalia hapo, iko Wetangula. Na hilo sasa nataka usikie. Hawa jamii William Ruto anaonesha kaa hapo, kaa pale, kaa pale. Wewe ukioa bibi unapelekanga kwa nyumba afanye nini? Anafanya nini? Siasae. Ukiona mtu anafunga mlango mchana, huyo ni mchawi. Ukiona mtu anafunga mlango usiku na anaingia na bibi yake, unaenda kusumbua yeye? Si kuna kazi hapo? Sasa huyu Wetangula na Musalia, na mnisikize vizuri, ni wa jamii hapa. Na mimi nauliza nyinyi jamii, na mimi nauliza nyinyi watu ya Malava, wacha uongozi itokee Kabras. Watu ya Kabras, watu ya Kabras kwa jamii ya Waluhya si waongo, ni watu ya ukweli. And since 1963 it is only Kabras wanajua kupima na kuweka kura yao kwa serikali. Hata wakati Kibaki alikuwa anaenda kushinda, Soita alikuwa wapi? Si alikuwa kwa serikali? Na Beanga na bola watoto ne Malulu na alikuwa wapi? Hey. So take it serious. Take it positively. Saa ingine kuna wazee wakubwa hapa. Mimi naheshimu kina Tuvei hawa, kina Jackson, wazee kutoka jamii, hata huyu mzee chairman huyu, na tumpigie makofi. Ni wazee kuona mbali.
Hata ukiona huyu Barasa alikuwa anaendesha Barasa, na uambie watu ukweli. Wakati walifunga Manyonje, William Ruto alikuwa upinzani. Sally Kosgei alikuwa serikali, alikuwa Mkalenjin, alikuwa anataka kuwanyang'anya factory. Si tulipigana pale Manyonje, ilikuwa inaitwa Manyonje, siku hizi mnaita Butali. I was there na Jirongo. Mimi nawaambia hii utawala itakuja kwenu. Hii muishangilie, inakuja kwenu. Msikae baridi, inakuja kwenu. Msikubali hii watu wa kabila. Wewe unaona mtu anasimama kwa mkutano kama hii, anasema Raila amekufa, tumefurahi sana. Enyi Abaluya, tuseme riswa. Na hawa watu wako na marafiki hapa Malava. Nenywe kweli bandu be Malava, bandu ile mtu awatakiangi nyinyi mzuri ni rafiki. Aribabere chama bari united upinzani. Mundu akubole orje upinzani. We umeleta bibi yako kwa nyumba. Ne mundu ari tawe ewe enda tafuta msichana. Na kuacha kwa nyumba onyala mshere huo. Watu Malava. Inawezekana kweli? Kanyalaka. Sasa nyinyi mtawachache hii development mnaona ati mnaenda. Ndio niliwauliza swali. Wewe unatoka hapa, huyu governor ako kwa county. Anakuja anatanganya mtu ya Malava ati kaunti yangu ni mzuri kuliko ya Kakamega. Yaani wewe unatoka hapa unaenda Trans Nzoia. Kweli utakuwa unaambia watu ya Malava ukweli? Onyala kuja Trans Nzoia orere shina. Na mrewanga wiko kitu mtaleta kweli? Mlakupira ndakwa. Bandu ve mlakupira ndakwa. Msimame na ndakwa kwa sababu we want development in Malava. Hiyo sauti Malulu alianzisha na roho safi. Wacha tamu yake ishe. Na mtu 2027 muko na njia, mtaona kweli hao viongozi walikuja Malava wakatuongelesha. Ni kweli mambo imefanyika. Na hii William Ruto hakuleta kwa sababu ya by election. Even way before. Na nyinyi mnajua William alikuja hapa kwenu akafungua maji kwa huyu MCA, huyu kijana. Na ya mwisho 2027 tunataka bendera ile inakujanga Malava irudi Malava. Malava walikuwa na bendera tangu enzi ya Moi, enzi ya Kibaki. Uhuru aliwanyima. Hata mzee wa mitaa Uhuru hakuandika, na ati nyinyi bado mnamsikia. Uhuru ni mtu ya kusikiza kweli? Mimi nauliza, mtu ameenda retire kama chief ya hii area na anarudi anakuwa kama mina chief, anarudi pale kwa ofisi kukupigia muhuri ya kitambulisho. Utachukua kweli kitambulisho? Wacha tu niulize maneno rais, utachukua kitambulisho kweli? Ekafanana na yule wewe unasimama kwa laini, watu wanatafuta kitambulisho, wewe uko hapa. Angalia vile president amefanya. Ameweka hapa sub county mbili. Jana watoto wenu wamesajiliwa kama ni sita pande hii, sita pande ile. Kwa sababu ya mwito ya viongozi, na anaenda mpaka chini anasikia kina Kevin. Na msidharau viongozi wenu, nyinyi ndio mlichagua hii kijana. Na naona tayaka hapo iko sawa. Huyu Kevin Maero akiendelea ataenda mbele. Hapa chini na juu muunganishe. Huyu mmetupatia baraza, wewe tulifanya kazi na wewe. Hii shule umeomba, hiyo primary iko wapi? Iko wapi? Hiyo shule iko wapi? Wapi chama? Shule iko karibu hapa ni gani? Si ni ya nyinyi hapa? Haya, sababu ya huyu sikia.
Ya shule ndio
Sababu wamesema shamba ni kidogo. Na mimi naitwa Akhonya. Ne Mkhonya shida ibere kweli. Ende nayanza bandu be Malava, mwayanza eshe kweli. Mimi nitapatia kwa heshima ya watu ya Shibala vile wamejitokeza na kunipokea. Mimi naona nyinyi ni marafiki yangu. Nyinyi ni rafiki yangu ama si marafiki yangu?
Mimi nimesimama nitapatia huyu waenda anunue shamba 500,000 ya kusaidia shule. Hiyo ndio tabia ya uongozi, ama nyinyi mnasema namna gani? Mnataka tukikuja kwa mkutano ya watu ya Malava tunaenda tu hivyo hivyo? Mnataka namna hiyo? Nyinyi mnataka fitina ama maendeleo? Si tujenge watoto ya kesho? Si hawa ndio watakuwa viongozi wa kesho? Mnafurahi tukifanya maendeleo ama tusifanye? Hebu tuone kwa mkono kama nyinyi mnasema tembee pamoja. Watu ya Malava tutatembea pamoja. Kunachenda nanywe. Ili nipatie viongozi wachache, ni watatu tu, ndio sasa tuwache chairman wetu afanye maneno.